Yes, one time for you and two time for mjomba Mrisho Mpoto. Tumekutana naye hapa kwenye harusi ya kijana wetu, ndugu yetu, mzee mwenzetu bwana Peter Msechu. Mjomba, heshima yako bwana.
Asante sana, ikurudie.
Asante, kwema?
Kwema kabisa, kwema rafiki yangu.
Ndoa umeshaiona, washakamilisha jambo lao muhimu kabisa katika maisha yao. Wosia wako ni upi kutoka kwenda kwa Peter Msechu kuhusiana na harusi ambayo amefunga siku ya leo?
Kwamba haya ni maisha yake, haya sio maisha ya Insta. Haya ni maisha yake, sio maisha ya Insta. Kwa hiyo kama mke wake sio mtu wa Insta, asimuexpose Instagram. Kwa sababu yeye, kumbuka, alitumia maneno katika kumtongoza. Na sio kwamba yeye ni fundi sana wa kutongoza. Kuna watu wana maneno matamu kuliko yeye. Kwa hiyo akimuexpose sana, kuna watu watampa maneno matamu mke wake, atampoteza. Tumeona ndoa nyingi sana zimepotelea Instagram. Ndoa nyingi sana zimepotelea Facebook. Kwa hiyo haya ni maisha yake. Tumealika ndugu jamaa na marafiki na tumekuja kumbariki, tumempa blessings zote. Kwa hiyo tunamwambia mke wake sio mke wa Instagram. Asitake followers kupitia mke wake, labda kama ana mipango mingine tofauti. Na pale ndo tulikuwa namwambia pale pembeni kwamba Peter Msechu, umeona, umejifunza kwa wenzako, kwa watu wengine kwamba huyu ni mke wako wa milele, wa maisha yako, sio miaka mitatu, miaka miwili, miaka ya followers, hapana. Huyu ni mke wako. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa nawaambia. Na nikamwambia Msechu kwamba jifunze kupitia kwa Mrisho. Mimi kwenye maisha yangu nimekaa na mke wangu leo. Mimi nimeoa tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo. Tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2002 ndio mwaka ambao mimi nimeoa. Mpaka leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2020. Mpaka leo mimi na miaka 18 kwenye ndoa yangu. Lakini sijawahi kumexpose mke wangu. Kuna maisha yangu ya kazi na kuna familia yangu na kuna ndoa yangu. Wasanii wengi sana wanataka followers. Wasanii wengi wanataka kiki. Na ndio nawaambia kwamba mke wako wewe hujaletewa kutoka kwa Mungu. Mke wako wewe ulimtongoza, mke wako ulimwambia maneno matamu, na kuna watu wana maneno matamu kuliko ya kwako. Watakuja kumwambia mke wako, utampoteza. Na ndio kinachotokea kwenye mitandao. Watu wengi wanapoteza wake zao, wapenzi wao, kwa sababu wanataka kuwa expose kwenye mitandao, wakati wapenzi wao au wake zao sio watu wa kwenye mitandao.
Na vile vile ukagusia ukamwambia hatutaki kuona ya STAMINA kwenye ndoa yako. Kwa nini uliamua kusema vile?
Ya, kwa sababu STAMINA ndio ndoa ambayo imeishi muda mfupi kuliko zote katika dunia. Ndio ndoa ambayo imechukua muda. Ndio research imefanyika hivyo. Juzi wameposti wale ndugu zetu wana nani wale wa nani wameposti ndoa STAMINA. Nani wale nani wa Guinness. Ndo mtu pekee kwenye rekodi ya STAMINA ameingia kwenye rekodi ya dunia.
Rekodi kwenye rekodi.
Kwamba ndo mtu pekee ndoa yake imechukua muda, ndoa imekuwa kubwa. Lakini namshangaa mtu kama Roma anashindwa kurudi hapa Tanzania kwa sababu ya Umarekani, anashindwa kurudi hapa kuja kumsaidia STAMINA. Yeye ndo alikuwa mpambe, yeye ndo alikuwa mshauri, yeye ndo alikuwa best man, alikuwa nani? Anashangaa magorofa na
Alieleza lakini Roma alisema ashaka vikao hivi zaidi ya mara moja ashaenda Morogoro.
aje hapa, hawezi kufanya vikao kwa simu. Aje hapa kwenda Morogoro, Morogoro si hapa, Morogoro na Marekani wapi mbali?
Alienda Morogoro alisema.
Aje hapa, ndoa imevunjika yeye akiwa Marekani, aje hapa. Roma, kama unanisikia, rudi Tanzania uokoe ndoa ya STAMINA, kwa sababu wewe ndio umevunja ndoa ya STAMINA. Mimi naambia so yeye tena haiwezekani. Unasema ina maana wewe uniamini mimi ninachosema? Kwa sababu yeye ndo alikuwa best man, yeye ndo alikuwa mshauri, na yeye ndo aliongea na watu wote wawili.
Kama una ushahidi kwenye hilo unaweza kufanya kwa namna moja au nyingine ndoa STAMINA ikarudi.
Yes, ndio maana nimezungumza hapa kwamba nitakaa na STAMINA. STAMINA ni kijana wangu, nampenda, na ndoa yake tutairudisha. Wamekengeuka, wametereka, watarudi kwenye ndoa kama kawaida. Hiyo nawahakikishia kwa 100%. Yeah.
Sawa, na unahisi kufanya hizi wasanii wanavyofanya sherehe sherehe na zile wanavyosherehekea kwenye harusi kama hivi ni punguzo, kwa sababu inaonekana ndoa hazidumu kwa sababu masherehe yanakuwa makubwa kuliko
Hapana, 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 hapana. Lazima useme la, hapana, hapana. Sherehe ni kitu muhimu, kufurahi ni kitu muhimu. Kufurahi kwa sababu hii tukio halitojirudia tena katika maisha yote. Mtu kama Msechu leo baba yake yuko hapa, wazazi wake wako hapa, kwani asisherekee? Lakini ndoa yake isiwe ndoa ya Instagram. Kwa sababu kuna watu wa maneno matamu kuliko Msechu. Kuna watu wana maneno matamu kuliko STAMINA. Si leo STAMINA tuambia katongozwa na mchezaji wa Simba. Ina maana mchezaji wa Simba ana maneno matamu kuliko STAMINA. Ndio kilichotokea hapa.
Washauri
STAMINA tutamrudishia mke wake, lakini asimuexpose tena. Na tutakaa naye tutaongea. Na mabeste pia vile vile.
na Msechu ukisikia migogoro.
Msechu hawezi kutokea, tumeshamfunda hapa, tumemkanya. Hii ndoa itadumu. Hii ndoa itadumu, hii ndoa ya kudumu. Na ndio maana niko hapa.
Mimi sio kama nani yule Roma amekuja kwenye ndoa imevunjika.
Kwa maana hiyo, kwa kauli zako unamaanisha safari bila wazee kama nyinyi haiwezi kufika.
Haiwezi kwenda safari bila wazee, haiwezi kwenda. Ngoja nikupigie hadithi moja. Kuna hadithi moja ya kunguru walikuwa wanataka kwenda Zanzibar. Sasa wengi sana wakawa wakunguru wengi wakaua wazee wao. Kunguru wengi sana waliua wazee wao. Kila wakienda wanaishia katikati wanaanguka. Kila mmoja alimficha babu yake, alimficha kunguru mzee, akamwambia, mzee, mbona sisi tunashindwa kuvuka kwenda Zanzibar? Akaambia, nyinyi kwani mnavukaje? Akaambia, sisi tunavuka tunanyooka. Akaambia, hapana, unatakiwa uende juu kwa nguvu, tumia nguvu nyingi sana kwenda juu, alafu ukishuka unapumzika. Kwa hiyo unataka uende kama unakwenda juu unapumzika, unakwenda juu unapumzika, usiende moja kwa moja. Ndio hicho kinachotokea sasa hivi. Watu wanafikiri wanawake wengi au wake zao wengi wanafikiri wanapenda sex. Kwa hiyo unakuta mtu anatumia madawa, anafanyaje, anafanyaje, anafanyaje. Kuwa mtulivu kwenye ndoa yako.
Utulivu wa namna gani mtulivu?
Utulivu.